Mwenzangu Maringa, kwa nini kaunti hii ya Meru ya kwanza kujitangaza kwamba inaandaa sherehe hizi? Mbona si kwingineko? Kunani Meru?
Lofty, si jambo bila shaka ni jambo ambalo limefurahisha wengi, manake kaunti ya Meru ilichaguliwa kuandaa sherehe hizi na kamati maalum ya kitaifa, na kamati hiyo ilifanya vikao mbalimbali na kamati ya kaunti kwa minajili ya kuandaa sherehe hizi zitakazoandaliwa mahali ambapo nimesimama, ambapo ni uwanja wa michezo wa Kinoru mjini Meru. Na bila shaka Lofty, maandalizi yanaendelea katika upande wangu wa kulia. Wafanyikazi wanajiandaa vilivyo, wengine wakipanda nyasi huku wengine wakifanya maandalizi ya mwisho. Itakumbukwa kuwa tupo siku 27 hivi kabla ya sherehe hizo za Juni mosi ambazo ni za Madaraka kuandaliwa, na tumeweza kuzungumza na wakazi ambao wameelezea hisia zao, ambao wamefurahia ama wameshabikia hali hiyo ama jambo hilo la kuweza kuandaa ama kuwepo kwa sherehe hizi za Madaraka. Na Lofty, ni kukosoa kidogo, sio eti kaunti ya Meru imejitangaza, ni kama nilivyosema ni kwamba kamati maalum ya kitaifa inahusika na maandalizi ya sherehe za kitaifa ilifanya tangazo hilo, na hivyo basi pia gavana wa kaunti ya Meru akawatangazia wakazi kwamba wajitokeze siku hiyo ili kuweza kusherehekea sikukuu ya Madaraka ambazo zitakuwa sherehe za 55 tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Lofty, hao ni baadhi ya wafanyikazi, huu ukiwa ni upande wa kulia wa uwanja huu wa kimataifa, uwanja huu wa michezo wa Kinoru. Na Lofty, la msingi ni kutaja kwamba tumeweza kushuhudia maafisa wa majeshi ya ulinzi wakishika doria hapa, waliwasili kitambo kidogo mwezi jana, na vile vile kuanzia wiki jana hadi jana vile vile tumeweza kushuhudia zile ndege za kivita zikifanya mzunguko kadhaa angani, ishara kwamba labda pia wao wanajiandaa kufanya mazoezi maalum kuhusiana na sherehe hizi. Na hivi sasa nitazungumza na engineer ambaye anahusika na ujenzi ama ukarabati wa uwanja huu aweze kutueleza mengi na kutupa taswira kamili na kuhusiana na jinsi wanavyofanya maandalizi. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Tuambie jina lako.
Majina yangu naitwa Engineer Muya. Ni mimi nimesimamia ujenzi wa huu uwanja hasa upande wa structural. Naam,
Naomba kujua ujenzi huu umefika wapi haswa, kutoka asilimia ya 1 hadi 100 umefikia wapi? Mnaweza sema mmekamilisha ama ndio mmeanza ama mko karibu kumalizia?
tuko karibu kumalizia hasa asilimia 90, na tuko na matumaini kuwa kwa huo muda ambao tuko nao tutamaliza hata kabla ya siku ya sherehe. Ukiangalia hasa ile kazi tunaendelea kuifanya ni usafi, kuondoa mbao na doing some leveling na kazi kidogo pale kwa pavilion ambao tutaimaliza kwa muda mfupi.
Mnatarajia kwamba uwanja huu utaweza kudhibiti ama kupokea watu wangapi, idadi ya watu wangapi?
Huu uwanja unaweza pokea watu 10,000. Naam.
Okay, sawa, asante sana. Huyo amekuwa ni Engineer James Muya ambaye anasimamia ujenzi wa uwanja huu wa michezo wa Kinoru. Na Lofty, nyuma yangu katika upande wa kushoto ndipo lile jukwaa rasmi ama lile jukwaa kuu ambalo rais anatarajiwa kukaa siku ama kuketi pale na pamoja na wageni wake siku ya Madaraka ambayo ni Juni mosi, na bila shaka hao ni labda wasimamizi ama wakuu wakikuja kukarabati ama kuangalia jinsi mambo yanavyoendelea. Lofty, tumearifiwa kuwa kuna mkutano unaoendelea kati ya kamati hiyo ya kitaifa na vile vile kama kamati inayoongozwa na kamishna wa kaunti ya Meru kwa minajili ya maandalizi ama ya sherehe hizi, ikizingatiwa kuwa usalama na mambo mengine ni muhimu kwa shughuli ama sherehe kama hizi za kitaifa, na inatarajiwa kuwa watu wengi ama idadi kubwa ya watu itashuhudiwa, huku tukiweza kuzungumza na wafanyabiashara ambao wameshabikia jambo hilo na kusema kwamba wanatarajia kuwa biashara zao zitainuka. Vile vile wenyeji ama wakuu wa hoteli Wakuu wa hoteli vilevile wametuambia kuwa kuna ile wameshaanza kusajilisha watu ama kuna watu ambao wameanza kuingia ndani ama kufanya kujisajili mapema ili kufika huku, na inatarajiwa kuwa sherehe hiyo zitafana kulingana na kamati hizo maalum zinazofanya kikao kwa hivi sasa, na inatarajiwa kuwa watafika hapa baadaye kidogo wakishamalizana na ule mkutano. Lofty.
Naam, asante sana George. Kuonekana maandalizi haya yatafaidi sana, manake hata nyuma yako kule naona kuna uwanda ambao utahitaji pengine kupandwa nyasi, sijui kama zitapandwa, lakini kama wasemavyo kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, nafikiri ndio itakuwa hali kule Meru katika hali ya kuandaandaa sherehe hizi za Madaraka.